Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Waheshimiwa watukufu wa Islam, na kuja tena kwa mara nyingine kukuonesheni kwamba maimamu wala si mmoja wamekubali kwamba bid'a ni yenye kugawanyika, na ndugu zetu ambao wanadhani kwamba bid'a haigawanyike, hao ndio walio nje na sharia. Hapa mbele yangu ni kitabu Qaidatul Jalila fi Tawassul wal Wasila cha Sheikh Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ambaye ni shekhe mkubwa sana katika manhaj ya salafia. Ndugu zetu masalaf wanamchukua huyu Ibn Taymiyyah kuwa ni mfano mzuri, kuwa ni mwanachuoni taa, Sheikhul Islam, wanampa masifa makubwa katika jitihada aliyoifanya ili kubuni kile wanachokifuata leo kwamba ni manhaj firqatun najiha, manhaj salafia kama wanavyoita wao. Wanamsifu, wanampa nafasi kubwa sana Sheikh Ibn Taymiyyah. Sasa Sheikh Ibn Taymiyyah katika kitabu hiki Qaidatul Jalila fi Tawasul wal Wasila anazungumzia masala ya bid'a kwenye ukurasa wa 44. Kwenye ukurasa wa 44 anazungumza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kuhusu bid'a, analeta mwelekeo mzuri ambao unatosheleza kumaliza mgogoro ulio baina ya hao wanaojiita masalafi kwa kumfuata yeye manhaji yake na hao ambao wao masalafu wanawaita watu wa bid'a kwa kukubali kwamba bid'a inagawanyika kwa migawanyo tofauti. Asema al-Imamu Ibn Taymiyyah ukurasa wa 44 katika kitabu kile kile Qaidatul Jalila fi Tawassul wal Wasila, asema Ibn Taymiyyah, wa kullu bid'a laysat wajiba wala mustahabba fahiya bid'atu sayyi'a, na bid'a yoyote ambayo si wajib wala si mustahab, basi hiyo ni bid'a mbaya. Kwa hiyo Ibn Taymiyyah ajua kwamba kuna bid'a ambayo ni wajib na kuna bid'a ambayo ni mustahab. Ama bid'a ambazo si wajib wala si mustahab, basi hizo ndiyo bid'a mbaya kwa mtazamo wa Ibn Taymiyyah. Wa hiya dalala, na huo ni upotevu. Yani hiyo bid'a ambayo si wajibu wala si mustahab ni upotevu. Biittifaqi almuslimin, kwa kukubaliana kwa Waislamu. Waman qala fi ba'd albid'a, na yule atakayesema kuhusu baadhi ya bid'a, innaha bid'atu hasanat fa innama dhalika idha qama dalilu shar'i innaha mustahabba. Asema Ibn Taymiyyah, na yeyote atakayesema kuhusu baadhi ya bid'a kwamba hii ni bid'a iliyo nzuri, basi hiyo itakuwa hivyo hapo itakaposimama dalili ya kisharia kwamba jambo hili ni lenye kupendeza. Yani Ibn Taymiyyah asema itakaposimama dalili ya kisharia kwamba jambo hili ni mustahabu, basi hii ni bid'a nzuri. Fa amma ma laysa bimustahab, ama lile ambalo si jambo lililokupendeza ama lililo mustahab, wala wajib, ama jambo ambalo si wajib, fala yaqulu ahadun minal muslimin innaha min alhasanati allati yataqarrabu biha ila Allah. Ibn Taymiyyah anasema jambo ambalo si lenye kupendeza wala si wajibu, asizungumze yoyote kwamba hili ni jambo nzuri lenye kutukurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa mtazamo wa Ibn Taymiyyah, bid'a pia zinagawanyika. Kuna hiyo ambayo ni sayyi'a na hiyo ambayo si sayyi'a. Kuna bid'a ambayo ni chafu ama ni mbaya, ambayo ndiyo upotevu, na hiyo ambayo si mbaya, yaani ni nzuri. Ama hiyo ambayo ni nzuri ni alladhi huwa wajib au mustahab, Hiyo ni nzuri. Wallati laysat wajiba wala mustahabba fahiya bid'atu sayyi'a, na hiyo ambayo si wajibu wala si mustahabu, basi hiyo ni bid'a iliyo chafu ama iliyo mbaya. Wa hiya dalalati biittifaqi lmuslimin, na hiyo ni upotevu kwa makubaliano ya Waislamu. Kwa hiyo shekhe yeyote atakayesema kwamba bid'a hazigawanyiki, basi huyo afahamu kwamba yuko hata kinyume na mtazamo wa Ibn Taymiyyah, kama nilivyoeleza mwanzo na kuonesha kwamba si Ibn Taymiyyah peke yake. Kaanzisha Al-Imamu Shafi'i amegawa bid'a kwamba iko bid'a mbili. Al-Imamu Malik ameonesha bid'a ziko bid'a mbili. Al-Imamu Qurtubi aonesha kwamba ziko bid'a mbili. Al-Imamu Nawawi aonesha kwamba bid'a zinaingia katika ahkami zote za kisharia. Izuddin Sultanul Ulamai Izuddin bin Abdussalam aonesha kwamba bid'a ziko katika ahkami zote tano. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo liko wazi, na hiyo kullu aliyoizungumza Mtume, mimi narudi kuulizeni Waislamu, hiyo kullu bid'ati dalala ni kullu gani? Nimemsikia shekhe mmoja Goma asema hiyo kullu ni kullu umumia, kwa sababu Mtume hakuweka istithnai aliposema kullu bid'atin dalala. Angesema kullu bid'atin dalala illa kadha wa kadha, lakini kwa kuwa hakuna ile illa, basi hii kullu ni umumia, basi hii kullu ni umumi. Sasa mimi namuuliza shekhe huyo, Mtume aliposema kullukum ra'i kaweka istithnai, nini nyote ni wachungaji, wa kullukum mas'ula, na nini nyote mtaulizwa, ani raiyati, kwa kile mlichokichunga, kama mali, akili, watoto, kila yani hadithi inasema kullu, sisi sote. Sasa suali hapa, kuna istithnai? Hakuna istithnai, hakuna exception. Mtume asema kullu. Sasa je, hii kullu ni umumi? Je, hii kullu nayo inajaza wote? Ukasema ndiyo. Shekhe wangu, nitakuuliza, je, mwenda wazimu pia ni masuli? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.